Wahenga walisema kabla hujafa hujaumbika. Kauli hii imethibitishwa pia na Hussein Ali. Huyu alikuwa ni mfanyabiashara wa samaki Kiteto. Yeye alisomesha watoto wake kwa kufanya kazi, lakini baadaye alipata ajali mbaya ya pikipiki iliyomfanya au mlemavu. EATV tumezungumza naye kueleza mkasa wa tukio hilo sambamba na maisha yake ilivyo sasa.
Nilikuwa nafanya biashara ya samaki kwenda Olikiushi huko kuleta hapa. Siku hiyo ilikuwa tarehe 5 mwezi wa pili, nikatoka hapa kwenda Olikiushi. Nilipofika hapo darajani nilikuwa na pikipiki na mwenzangu, nikakutana na mwenzangu naye ana pikipiki, akanigonga kutumia ngao yake ya pikipiki, nikavunjika mguu wangu mara 3.
Anasema katika maisha yake hakuwaza kuwa angekuwa mlemavu na ombaomba kama ilivyo sasa, lakini kwa sasa anadai hata lita 5 za maji hawezi tena kubeba, akisema maisha ni mapito.
Sasa hivi siwezi kubeba kitu chochote. Nilikuwa naendesha pikipiki, siwezi kuendesha. Haya, kwenye kulima siwezi.
Huseni ana marafiki zake wanayomfahamu vizuri hapa Kiteto toka mwaka 1978 kabla hajapata ajali hii, na EATV tumezungumza nao.
Alikuwa anaenda anachukua kimotoro. Baada ya kupata ajali ya pikipiki, jamaa ameenda kukaa Muhimbili kama karibu miaka 2, lakini biashara zake zote zimefunga.
Warangi wanasema wareonyau nokerekaya, maana yake ni kwamba tatizo au kifo ni wa kila nyumba. Kwa hiyo kwenye matatizo kama huyo baba yetu uliompata wa ajali, hii ni kitu kisichoepukika.
Na serikali, hata jamii iliyotuzunguka inaweza ikatoa msaada kumsaidia huyu bwana, unaona, au vikundi vinaweza ikamsaidia, au hata madhehebu, unaona, yanaweza ikawa yanamsaidia huyu bwana.
Ni kweli kwamba msaada sio lazima utoke kwa wazungu, na hata Waafrika wenyewe kwa maana ya majirani na marafiki nao wanaweza kuwa ni msaada mkubwa kwa mtu aliyepata matatizo kama Huseni. Nikiripotia EATV kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.